Kuna aina nyingine au tuseme namna nyingine za kushukuru katika Modern Standard Arabic, yani lugha ya Kiarabu ya kiofisi au rasmi. Unasema shukran laka, shukran laka. Shukran laka ni kusema asante kwako, kwako wewe mwanaume, unasisitiza shukran laka, asante, shukran kwako, shukran kwako wewe mwanaume. Laka yani shukran ni shukrani kama unavyosikia. Laka ni pronoun, yani ni huyo unayemshukuru sasa. Shukran laka, yani shukran kwako wewe mwanaume. Na kama ni mwanamke unasema shukran laki, shukran laki, shukran laki, shukran laki, shukran laki. Huyo ni unamshukuru msichana au binti au mwanamke ambaye ni mmoja. Shukran laki, shukran laki, shukran laki. Kama unamshukuru au unashukuru watu wengi, kuna namna pia mbili za kuwashukuru. Yani kwa ujumla unaweza kusema ashukuru kulkum, ashukuru kulkum jamian, ashukuru kulkum jamian. Hapo umewashukuru watu wote wanaokusikiliza au waliokusaidia, waliopo pale kama kundi. Ashukuru kulkum, ashukuru kulkum, ashukuru kulkum, ashukuru kulkum, ashukuru kulkum, ashukuru kulkum, ashukuru kulkum. Hapo nawashukuru kundi. Namna nyingine ya mwisho ya kuwashukuru watu wengi, unaweza ukasema ashukuru kulkum, hata bila jamian. Kwa hiyo tumeona moja ni ashukuru kulkum jamian, ashukuru kulkum jamian. Jamian ni kama jamaa, yani kundi, community. Ashukuru kulkum jamian. Sawa, uko sahihi, lakini unaweza ukasema tu ukaishia ukasema shukran kulkum, shukran kulkum, shukran kulkum. Subscribe, share, comment.